Oh, Mombasa County Aggregation and Industrial Park. Kai.
Serikali ya kaunti ya Mombasa ikishirikisha serikali ya kitaifa imeanzisha mradi wa shilingi nusu bilioni, mradi utakaokuwa kitovu cha kipekee cha biashara, viwanda na maegesho ya magari pamoja na matrela ya uchukuzi wa mizigo na hifadhi ya bidhaa mbalimbali katika eneo la Bonje, gatuzi dogo la Jomvu hapa Mombasa. Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amesema ni mradi utakaoajiri maelfu ya watu, akitoa amri kwa mwanakandarasi kuhakikisha vijana wa Jomvu wamepewa kipaumbele kikamilifu katika ujenzi wa mradi huo.
Mwendo wa dunia nzima, maua, matunda yanasafirishwa kutumia bahari, yakiwa yanatoka kutoka kwa ndugu zetu bara, avocado, maua na baadhi ya mambo mengine ambayo kwa lugha ya Kiingereza tunasema perishable goods, vyakula ama bidhaa ambazo zinaweza kuoza, zitakuja na zile reefer container, kitambo ya kungojea meli yenye kuweza kubeba hizi reefer container. Hapa kutakuwa ni sehemu ambayo hii mali yote inaweza kukaa, tuweze kupeana nafasi. Hii ni instruction na peana. Ahadi ni deni. Ahadi la kwanza tunalitoa na nataka litekelezwe immediately. Kuanzia wale watakaochimba na wale watakaoweza kuweka mawe wawe ni vijana wa hapa hapa sehemu hii hii. Madam contractor, contract imepatiwa na serikali ya county. Naomba waziri ukae na contractor umpatie instructions. Eneo hili halikukosa vijana. Hatutaki vijana kutoka maeneo mengine, kwa sababu hata kule kwengine nikienda kufanya kule pia sitotaka waende kuchukuliwa vijana kutoka sehemu nyingine. Kule pia mambo yatakayofanywa kule, vijana wa kule wachukuliwe.
Nayo serikali ya kitaifa ikiwakilishwa na waziri wa biashara Moses Kuria imeunga mkono mradi huo ambapo imechangia shilingi milioni 250. Kuria akidokeza kuwa ni mradi utakaoajiri zaidi ya watu 100,000 na kufaidi pakubwa wakazi wa Mombasa na wa pwani kwa jumla.
Hii industrial park ambayo tunajenga hapa iko na maana mbili. Maana ya kwanza ni yale mazao yenu ambayo mnatoa hapa yaweze kuwekwa dhamana na kuweze kuongezewa bei yake, ndio na nyinyi muweke pesa kwa mfuko. Tunaongea maneno ya nuts, iwe cashew nuts, iwe ni mambo ya samaki. Hii dhahabu yenu inaitwa bahari, lazima iwafaidi. Na huu mradi utahakikisha ya kwamba mnapata pesa kando na kupata madafu na mnazi na tui, pia mfuko ijae na tuweze kusonga mbele pamoja.
Kwa upande wake, mbunge wa Jomvu Badi Twalib amepongeza kuanzishwa kwa mradi huo katika eneo lake, akitilia mkazo kwamba ni lazima ufaidi mkazi wa Jomvu tofauti na ulivyokuwa mradi wa reli ya SGR ambao uliwatenga.
Leo hii nataka niseme nikiwa mjumbe wa hapa, Jaldesa ndugu yangu amesema tutapata kazi, lakini lazima pia upande mwingine tuambiane ukweli. Hapa palifanyika mradi wa SGR, tukaambiwa maneno haya haya kwa kazi zitakuwa nyingi. Leo watu wavaa uniformu, hata ile ya kukata tikiti ndani ya treni pia kijana kutoka Jomvu hakuna, na tuambiwe kwa ataweza kupata kazi. Mimi nazungumza kwa sababu ndiyo mwenye sauti ya hawa watu wa Jomvu, na mimi nasema hivyo kwa sababu msemo huu umesemwa sana, lakini leo nataka niseme mara hii katika mradi huu, maadamu uko 50-50 na Mheshimiwa Governor Abdulswamad Sharif Nassir, tutakwenda bampa tu bampa tuone mtu wa Jomvu ameweza kufaidika wakati ule wowote. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa naunga mkono mradi huu.
Jonathan Mwanzia, Shifaa TV, Mombasa.